Kile kichaka tulikuwa tunakitegemea kujifichia kimeungua moto. Unaweza kuona mashabiki wengi tulisema kwamba Shetule afungi, Shetule kwamba hajapiga, ana shot on target, lakini leo Shetule, kwangu mimi Shetule kacheza vizuri. Unaweza kuona amefunga, ameassist. Ni mchezaji ambaye Shetule ana faida kubwa. Umeweza kuona jinsi alivyofunga lile goli, unaweza jinsi alivyotani mpira akamwekea Max akapiga. So far ni mchezaji bora. Sasa wachezaji wa Yanga unaweza kuona hususan katika maforward wachezaji bora. Sasa unaweza kuona zile silaha zote wanaanza kuzitoa. Sasa sijui tutajifichia wapi, kwa sababu mchezaji ambaye tulombeza tukasema afungi si Shetule sasa na Doumbia, sasa kaenda kutuziba midomo rasmi.
Sawa, namna ambavyo umetazama Young Africans kwa jinsi kipindi cha kwanza walivyopata zile goli, waliweza wapi kufanikiwa kuwadhibiti, lakini kipindi cha pili kwa nini wameruhusu wao kuvamiwa zaidi?
Kitactical jinsi unavyoona huyu Manqoba, ndio maana nakwambia ushindi wa leo mimi nitamkabidhi kocha Manqoba. Ni kocha bora, unaweza kuona mwanzo kabisa alivyoanza, alianza na mfumo wa 4-3-3. Huu bwana 4-3-3 ambayo ikiwa anapoenda kushambuliwa alikuwa anacheza na 4-5-1 kwenye kujilinda. Sasa akiwa akienda kushambulia anaenda na 4-2-3-1. Huu mfumo ukawa unawapelekea sasa Yanga wakawa wako wengi. Muda fulani akawa anabadilika anakuwa na 4-2-4-2-4 ambapo anashambulia na wachezaji wanne. Ikapelekea tena mpaka akabadilika pia kimfumo, akawa anacheza na 3-2-3-5. Hii mfumo unaona kwa Yanga wana wachezaji wengi sana mbele. Unaweza kuona kipindi cha kwanza dominant, walipata magoli, unaona jinsi gani ukaona kwenye creativity walifanya ubora wao kwenye transition, wachezaji kama Maxi, unaweza kuona Shetule walicheza vizuri, Mudathiri haya basi walitengeneza nafasi nyingi, bahati tu hiyo kwa upande wao, lakini wameweza kupata magoli haraka haraka. Unaweza kuona huyu kocha Manqoba ni kocha bora ambao hauwezi ukafananisha na kocha wote wa NBC Premier League. Unaweza kuona kipindi cha kwanza Yanga walikamata mchezo, walidominate, walipiga pasi, bahati tu ilikuwa upande wao. Walikuwa kipindi cha kwanza hawa Pamba hawafi hata goli 5. Unaweza kuona bahati iliwabeba kwa aina moja au nyingine, nafasi kibao Yanga ilikosa clear goal, lakini kwangu mimi Yanga wamecheza vizuri, wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli mawili.
Kwa kikosi alivyokuwa amekipanga siku ya leo amekusurprise au ni umeona kwako umechukuaje?
Kwanza mimi sijategemea kikosi kama kitakuwa kama hivi. Unaweza kuona amecheza Ngoma kwenye namba 6, unaweza kuona kama kawaida yake Mudathir, Shetule ambayo waga mara nyingi anaanzia benchi lakini leo kamuanzisha. Sasa hii inakuja kwa faida ya huyu kocha Manqoba kwamba ana wachezaji wengi na wachezaji wanaweza kubadilika kimbinu. Si rahisi ndugu yangu ukaanza na wachezaji kama watatu almost wanne kwenye kikosi ambacho huo huwatumii. Na ndio maana nakwambia kwenye ushindi wa leo mimi nitampatia kocha Manqoba. Kwa nini? Kaonyesha uwezo mkubwa kwamba kwenye timu yake hategemei wachezaji, anategemea mbinu. Unaweza kuona kwenye kipindi cha kwanza jinsi alivyobadilika kimbinu. So far imemletea, hii ni faida za kwenye timu yao. Unaweza kuona hawategemei mchezaji mmoja mmoja, hadhi team. Kuna maswali yangu ameuliza pale kwenye kushambulia, wameshambulia kwa wachezaji wengi almost watano kwenye mfumo wa 2-3 wa 2-3-5. Unaweza kuona kwa kipindi fulani transition yangu alikuwa anafanya wengi, wamepiga mashuti, wamepiga pasi. Kwa so far nakwambia kutokana na mfumo wao wa Yanga ndio unaowabeba. Na maana kocha Manqoba amefanikiwa kipindi cha kwanza kupata magoli kutokana na uwezo wake wa kubadilika kimbinu. Kwa hiyo kwangu mimi namuona ni kocha bora ambaye hana uwezo kwanza, sifa ya kocha ana uwezo wa kubadilika kimbinu, ndio ilomsaidia ushindi wa leo.
Wanasema kama Yanga wako bora, mbona wao wamefunga mawili kama ambavyo mmefunga nyie?
Unajua leo hii Yanga anafunga magoli mawili, inaonekana kwamba amefunga magoli madogo. Yanga afunge mangapi? Na sisi mashabiki wa Simba akifunga Yanga magoli manne tunasema kwamba akacheza na timu dhaifu. Ndugu yangu, kushinda magoli mawili haya Yanga, unaweza kuona mimi kwanza ni wasifu leo Pamba, kwa sababu Pamba baada ya kufungwa magoli mawili wakajiuliza kipindi cha pili, wakaona okay, hapa tubadilike, Yanga wanacheza vipi tuweze kupaki basi tuwashambulie kwa counter attack. Ndio walichofanikiwa leo kupunguza idadi ya magoli. Na mimi kocha Manqoba namuelewa kwa nini kipindi cha pili ya kushambulia, kwa sababu unaweza kuona ukishapata magoli mawili kuna haja gani ni kulinda magoli yako. Kwa hiyo kwangu mimi namuelewa Manqoba kwa nini hakuweza kupata magoli tena kipindi cha pili, kwa sababu unaongoza magoli mawili, linda magoli yako. Naambia kocha bora yule ambaye hanalinda alichokipata. Kwa hiyo namuelewa kwa nini Manqoba kwamba kashamaliza kashafunga magoli mawili, inabidi alinde anachokipata. Maana akabadilisha mfumo, akaamua kwenda na mfumo wa 4-2-3-1. Ukaona akamsimamisha Shauri ile peke yake. Hii ilimaanisha kwamba tayari kashapata magoli mawili, hakuna haja ya kutafuta nafasi. Lakini kwangu mimi mechi Yanga leo wamemaliza kipindi cha kwanza jinsi walivyocheza kitactically, alitaka magoli haraka haraka. Unaweza kuona alitumia Kangwanda, alitumia huyu Maxi, wachezaji wote wa bora wamefanya transition ya maana, wameweza kuuliza maswali wakapata magoli. Kwa kwangu mimi Yanga hawajacheza vizuri, ila kipindi cha pili kuna tofauti kidogo. Mashabiki wengi wameona kwamba Yanga wamelinda walichokipata. Sasa hii ndio maana ya timu kubwa, kwamba unapopata matokeo haina haja ya kucheza cheza tu, kwa sababu mshapata magoli mawili, mna wasiwasi gani? Kuwalinda wachezaji wasipate majeraha, kuweza kutunza energy kupitia mechi inayokuja. Unaweza kuona Yanga wana mashindano bado ya kimataifa na wachezaji hawa inabidi walinde energy hii hususan katika mashindano mengine. Kwa hiyo mimi naelewa kwa nini kipindi cha pili Yanga imeenda kwa tempo ya chini, kwa sababu washamaliza mchezo kwenye mechi ya kwanza.
Sasa unamzungumziaje Max Mpia Nzengeli ambaye ameibuka leo kuwa man of the match pengine kwa upande wako?
Max mimi nasema ni roboti, ni mchezaji ambaye unaweza kuona achoki, anakupa energy, ni mchezaji katika mchezaji ambaye Yanga anaifanya transition ile ya ukweli kabisa. Basi huyu Max Nzengeli. Huyu unaweza kuona kwenye Yanga huyu Manqoba hatapanga kikosi chake, lakini lazima muweke Max. Kwa nini? Max anakupa faida mbili. Anakupa faida kwanza ya kuzuia, ana uwezo mkubwa wa kurudi nyuma endapo hata kama timu inapopoteza mpira kwa haraka. Max anaweza akarudi huku, akacheza kwenye, akaingia kati, akacheza kama double pivot fulani hivi kwenye wachezaji watatu, kwamba double pivot inakuwa kwenye 4-2-3-1. Sasa katika wale watatu wa katikati, Max hana uwezo wa kurudi haraka kuja kuzuia mashambulizi, hususan timu yake inapopoteza mpira. Na faida nyingine ya Maxi, ana uwezo mkubwa wa kushambulia ile zile transition, timu inapokimbia bila mpira, kuvunja mistari migumu wapinzani wanaoweka. Max ndio mtu pekee ambaye anaweza akafanya kwa ufanisi. Unaweza kuona Max, ndio maana nakwambia Manqoba atapanga kikosi chake, lakini Max lazima acheze. Max anaweza, ana uwezo pia vile vile mkubwa wa kupiga pasi za hatari. Max anakupa energy, ndio maana nakwambia leo Max kuchukua man of the match kwangu mimi astahili. Alistahili kabisa, ni mchezaji bora, unaweza kuona energy anaweka, capacity yake, jicho lake la pasi, jinsi anavyoiofa Yanga timu ikiwa haina mpira, timu inapokuwa na mpira. Kwa hiyo kwangu mimi Max ni mchezaji ambaye unaweza kusema ndo engine ya timu. Huyu sasa anakuwa ndo kama commitment mtawala pale kwenye eneo la kiungo. Anaweza kucheza vizuri na Kangwanda, hata akicheza na huyu Mudathiri haya bado Max hana ubora mkubwa wa kuweza kuhimili kiungo cha katikati.
Unaonaje leo namna alivyocheza leo Shabalala? Pengine kazini kwake kuna kazi?
Kabisa Shabalala kazini kwake kuna kazi. Unaweza kuona kwangu mimi Shabalala nitampa 6 ya 10. Sisemi kwamba alicheza vibaya, lakini bado ana kazi kubwa ya kumuonyesha kocha Manqoba. Unaweza kuona alivyocheza Boka, Boka akacheza vizuri jinsi gani anavyoenda kushambulia, anavyopiga cross over, ana energy ya kutosha. Unaweza kuona hata kipindi cha pili hawa Pamba wamepata nguvu ya kuja hususan kupitia kwa Shabalala. Kwa nini Shabalala ana, tuseme kwamba sijui umri unamtupa mkono au tuseme leo hajawa fiti, lakini kwangu mimi Boka anacheza vizuri zaidi ya Shabalala. Sasa huyu Shabalala asifanye kwamba kocha hajute kwa nini alimpa nafasi. Kwangu mimi Boka anastahili kucheza mbele ya Shabalala. Unaweza kuona Boka energy anaweka, jinsi anavyoweza kupandisha mashambulizi. Boka ni mchezaji bora kwa sasa hivi ukilinganisha na Shabalala.
Shashamani hajapata nafasi ya kufunga lakini ameweza kutoa assist. Tumeona amepata nafasi nyingi lakini hajazitumia. Pengine unamzungumzaje?
Unaona Shalulile bwana, tuseme bahati tu haijakuwa upande wake, lakini so far jinsi alivyokiofa, jinsi alivyocheza, unaweza kuona akapata nafasi almost 3 au 4. Ni bahati tu haijakuwa upande wake. Kuna muda fulani mchezo mtoto mpira miguu unaweza kufanya kila kitu, lakini bahati vile vile isiyo upande wao. Unaweza kuona pia kuna baadhi ya watu wanaweza kusema mashabiki wa Simba wanamchezea Shalulile. Lakini so far kwangu mimi nitakwambia Shalulile kwamba bahati haijakuwa upande wao. Na tukumbuke kwamba Shalulile huwa anakabwa na wachezaji wengi, unaweza kuona anakamiwa. Katika mchezaji ambaye wa Yanga hanaikamiwa na wachezaji wengi, basi huyu Peter Shalulile. Na wanamjua. Hakuna mchezaji ambaye hamjui Peter Shalulile, ndio maana huwa wanamfuata kwa idadi ya namba kubwa. Lakini kwangu mimi Shalulile leo alicheza vizuri, dribble yake, jinsi alivyokuwa anaiba mipira, anapiga mashuti. Bahati haijawa upande, lakini kwangu mimi Shalulile bado ni mchezaji bora na kwenye msimu anaweza akafunga magoli mengi endapo Peter Shalulile ataikiwa mipira hususan katika viungo bora hawa, ikiwepo Maxi, hata atapokuja Aziz Ki bado Shalulile atafanya kitu kilichokuwa bora.
Kiatu cha Duke Abuya kimevaliwa vizuri.
Unaweza kuona kuna muda fulani Ngoma alikuwa anacheza vizuri. Siwezi kusema kama Ngoma akacheza vibaya, lakini kwangu mimi Duke Abuya anampa nafasi ya kuanza mbele ya Ngoma. Kwa nini? Unaweza kuona Duke Abuya energy anaweka, Tanki anavyokimbia nyuma ya kuwalinda vizuri mabeki wake, anavumwaga energy ya kutosha. Kuna muda fulani huyu Ngoma alikuwa anafanya makosa mengi, unaweza kuona hata kadi aliopewa kuna makosa, lakini kwa unapoangalia Manqoba leo hii huyu Ngoma kustruggle ilikuwa ni rahisi, kwa sababu unaweza kuona Yanga alikwenda kushambulia, mfumo ambao alikuwa anatumia mfumo alitumia Yanga, kuna muda fulani alitumia 4-2-5 wachezaji wengi wakiwa wanapenda kushambulia. Sasa hii pale kati akawa anabakia Ngoma, anabakia na huyu Baka na Bakari. Sasa hii ikawa inampa ugumu huyu Ngoma kwenda kuyameza yale mashambulizi. Unaweza kuona mashambulizi ambayo kwa wakiwa wanafanya Pamba moja kwa moja anamkuta huyu Ngoma. Kwa hiyo yeye alikuwa ni commitment pale kati. Kwa hiyo kwangu mimi hajacheza vibaya. Unaweza kuona mfumo aliocheza Manqoba ni mfumo mgumu kweli kweli, kwamba unahitaji mtu ambaye mwenye energy, mwenye capacity ya kutosha kuweza kuemeza mashindano. Sasa sijajua kwamba huyu Ngoma alikuwa hayuko fiti ama Ngoma bado anahitaji kuzoea, lakini kwangu mimi Duke Abuya angefaa zaidi. Sijajua ana shida gani, lakini bado Duke Abuya anaweza akatoa energy na kaifavor Yanga.
Juzi tulimwona kocha Manqoba analalamika kuhusiana na Chuga Boy kwamba ni mchoyo. Pengine kwa namna siku ya leo amepata nafasi tena, tumeona. Umeonaje sasa kwa siku ya leo alivyofanya?
Chuga Boy kwa mimi leo hajacheza vibaya, lakini kama kwa mchezaji ambaye anahitaji kukua inabidi afikirie hadhi timu. Unaweza angalia timu kama Yanga leo amempa nafasi, unaweza kuona kuna mipira ambayo alikuwa anapiga alikuwa haina ulazima. Ilikuwa ni bora zaidi angefikiria zaidi kucheza na wenzake. Unaweza kuona bado Yanga wana wachezaji wengi ambao wanaweza kupiga pasi, wana wachezaji wengi ambao wanaweza kudribble. Kwa hiyo kama Chuga angeenda na mfumo ambao kocha Manqoba anautaka kwamba kupiga pasi 1-2 tu wenzetu, anapoamua kwamba kucheza yeye kwa individual player kwamba kujitafuta jina lake, Manqoba mimi na imani anaweza akamweka benchi. Lakini kwangu mimi Chuga ni mchezaji mzuri, siwezi kusema ni mchezaji mbaya, lakini anajitahidi kujitathmini kwamba kuweza kushirikiana na wenzake, acheze kama anavyocheza Max Nzengeli, japo kuna ugumu, lakini bado kwenye kari yake bado ana nafasi ya kujifunza zaidi.
Bwana Selemani Mwalimu, tumeona leo amepata nafasi na ameingia ameonyesha kakosa kosa magoli. Pengine unamzungumziaje na muonekano wake alivyoingia siku ya leo?
Mwalimu unaweza kuona ni mchezaji alivyokuwa ana dribble mpira, alivyokuwa anapiga mashuti. So far akacheza vizuri, bahati tu ilimwangusha kutoka kwa upande wake, na kuna baadhi nafasi kama mbili tatu Mwalimu ilikuwa apate magoli, lakini kwangu mimi naona jinsi anavyocheza Yanga, ameingia moja moja kwenye mfumo, bahati tu imemkataa, lakini ndio maana nakwambia kitu ambacho leo Pamba wataenda kusali na kuomba ni bahati imekuwa upande wao. Unaona kipindi cha pili jinsi walivyobadilika kimbinu, waliweza kuwaipa shinikizo Yanga, wakaweza kuutawala mchezo, lakini bado vile vile kuna makosa alikuwa anafanya Yanga, walijitahidi kutumia yale makosa, ndio maana nakwambia kwa aina moja au nyingine Pamba nao kipindi cha pili walibadilika. Lakini kwangu mimi Suleiman Mwalimu ukiniambia nitakwambia ni mchezaji ambaye kacheza vizuri, ila bahati haikuwa upande wao. Lakini kwa kama endapo kocha Manqoba ataendelea kumwamini Suleiman Mwalimu, akimpatia tena nafasi, ataenda kuofa Yanga kitu kikubwa, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kupiga, ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi, na bado pia Mwalimu ana uwezo, ana jicho la kufunga. Kwa kwangu mimi Mwalimu leo ni bahati tulimwangusha, lakini bado anaweza akaibeba Yanga kwa aina moja nyingine.
Shukrani sana.
Asante.